Naambia je, unajua too much of masturbation utakuwa na kipara. How can we prove it, granddad? Utakuwa mtu useless sana.
Inaitwa kureset. Unajua mwili, hii mwili yetu ina undergo so many things.
Wewe reset tu. Maji na hii miaka yangu sijafanya ziplining.
Na kwa sasa itakuwa imelock hivi. Kwa tunaimba tu wimbo za Alikiba.
Kama gani?
Ile nini Cinderella.
If you ask me, the best thing imehappen ya Kenya in terms of patriotic nini side of it is Ruto.
Ameunganishwa Kenya.
Sana. Stop, reset, start.
Niko sawa, bro.
Yoni, just welcome back. Of course, this right here is the Podcastish reporting live and direct from... Yes, we're just reporting live and direct. I go by the name Emos Njoroge, aka host with the hosts. I'm a host with the most, aka Mr. Ninja.
Vobizo, the great Arsenal supporter, the greatest team on planet Earth, in the universe, in this galaxy, in this multi-intersectional world.
Yeah. And this right now, ladies and gentlemen, is season 4, episode 9. Unaona, this is season 4, episode 9. And of course, thank you for subscribing. Thank you for joining us this beautiful day or night, depending unatujoinia wapi. The most important thing is that unatujoin. Do you remember those days? Kuna leo nimeona Twitter. Do you remember those days kulikuwa na silhouette challenge? Ile ya red something.
Ile ya kusimama kwa mlango.
Wacha nikwambie, ile siku nilijua Rona was real, ama ile siku nilijua when you are alone in the house and you feel like the world is about to end. Hapo ndo movie huanzia. I was this
To what?
close kupiga ile challenge pale
Kushoot hiyo silhouette. So kupiga na dem mama wewe mwanaume peke yako?
peke yangu. Uje notice the other house huku notice ilikuwaga na nini?
Mimi nadhani unajua zima light huwa zinaadiwa because mtu ni level ya umalaya wake.
Hapana.
So ulikuwa na red kumaanisha red flag.
I was not hoeing nini. Nilikuwa na light ya red pale kwa nyumba. Ilikuwa kidogo sana. COVID, I think, kama mimi nasemaga kama umesurvive, ulisurvive COVID and did not participate kwa challenges because of your pressure, because of your loneliness, hukurudiana na ex wako, kama hukuachana na mtu mwenye uko naye saizi during Rona, huyo ndo mtu wako. Huyo ndo mtu wako. Ilikuwa kidogo hivi ni participate pale. Ilikuwa
Nini ka kuchange mind?
si niliona tu, sio nilikumbuka. Unajua unakaaga hivi unapiga mahesabu tu kwa sababu wale wana participate pia unaona. Msee amefungia kitu huku na mshipi.
Oh. So ulikuwa unataka kufanya peke yako ama na dem hiyo part ndio tuna.
Nilikuwa nifanye peke yangu.
Na
Kulikuwa kuna watu in mind but nilikuwa nifanye peke yangu. Si nitokee tu hivi tu nimekaa tu hivi na nguo tu ile bado nikakumbuka.
oh. Sasa nani walikuwa wana hii content? Ilikuwa post kwa page zako?
Si nilikuwa post TikTok. Si nilikuwa post tu TikTok. See, it was a challenge and hey, it was a challenge and I was going through a lot.
Ulikuwa post kwa account yako? Ni vizuri Emos.
No, I was going through a lot. Rona, no, alitoka. I don't think kuna mtu alitoka akiwa normal during Corona.
But hiyo challenge ilitusaidia sana. Sisi watu tulikuwa tunapitia hard times, it made the times even harder.
See hard times. Watu wa kunyonga ndo waliwasaidia. Like it doesn't bother you ukifanya vitu zingine.
Kufanya vitu zingine aje?
As in the world is ending.
Hiyo challenge nao iliweza tu, hiyo challenge iliweza tu mademu wako na titties.
Waseo sanitizer, huko huko unanyonga.
Otherwise zingine ilikuwa nakaa tu pimples kwa giza.
Hapana. Iliweza pekee.
I swear.
Mtu wote mwa participate iliweza tu kivyake.
Kwanza kwa uko na figure iliweza figure na titties. Otherwise
You consume what you want.
chief for tough.
You consume what you want.
Chief for tough.
No, you consume what you want.
Chief for tough. Tulienjoy si watu wa Tuesdays. We enjoyed. We thank God because ni vibaya kuweka.
Ulianza kuthank God siku gani uwe atheist?
Mimi si atheist, mimi ni agnostic. Na nakwambia like si believe in anything.
Agnostic nini? Agnostic nini? Mtu mwenye ako diagnosed.
So inaweza kuwa mimi siamini kuna shetani, siamini kuna uchawi.
Na sasa kwa nini? Oh.
Until unifanyie niamini. Ukifanya, ukiweza niambia usiende ude mkamba, ukimuingiza itakwama, nitaenda na nijaribu. In fact, dare me right now, nitaenda nijaribu, ikikwama, boom. Unataka ni believe nini Njoroge saizi? Bibi za watu wewe umekula kula, imekwama ndani.
Sijai kula bibi ya mtu. Sijai kula bibi ya mtu.
Uje kula bibi ya
No, define tu bibi ya mtu.
Bibi ya mtu. Mtu mwenye wewe unajua ndani kiundani yako hadi kwa roho yako unajua ni bibi ya mtu hujakula.
Sijawahi. Sijawahi. Nimefanya vitu mingi sana mbaya kwanza during Rona. Vitu mingi sana mbaya. All the nastiest thing and the kinky thing you can ever think of.
So
Right now I'm ready to settle. I don't think kuna kitu sija try out. Right now, saizi kuja unitempt huwezi.
una settle debt zako ama kusettle gani?
Hmm? No, sinataka tu kusettle tu, kusettle sasa nime feel like I've done it. I've done it all. Now I just need to settle. Kwa sababu it get to a point una feel like sasa ni nini utataka kufanya tena? And I thank God nilifanya hizo vitu. Masterpiece aliniambia, kuna kitu Masterpiece aliniambia ika make sense sana. Akasema pia sometimes unafanya fanya vitu ndio upate kitu ya kuambia wajukuu na vitukuu. Utapea story gani?
So utaanza kuambia watoto wako story za office yako.
Naambia ndugu yangu ile threesome nimepiga huku nje. Ah, granddad, unajua watakuwa kwa mababi.
Eh.
Granddad, what is a threesome? Your grandmother was not part of it, but I entangled with two grand women in the same place. Wow, how was it? Ah, you shouldn't try. Because it's at the end of the day, it's one at a time, no matter how much. Wow, we have the most coolest granddad. Because watakuwa wanaongea, watakuwa wanatoka UK wanakuja kunitembelea.
Eh.
As in nimeshaipicha hii kitu. So tutakuwa tuna show tu. So how was your drug? Did you use drugs? Chai nilikunywa kwa sana venye nakunywa saa hizi. How about alcohol?
So Emos.
I had friends who used alcohol and I've never saw the reason why I should do it, because I saw the results of the people who consume it. And I don't think, and I've seen the decision that people have made, sober decisions, but they ekelea alcohol. Okay, granddad, we need to go back to the UK. Ah, it's okay. So ni vitu zenye nafanya saa hizi, unajua mtu anaweza kuja anishuku, mtu anaweza ni blame, ama mtu akuja nisingizie mambo zingine za duniani, lakini mimi nafanya vitu ama si nafanya, nimefanya vitu ili nikapata kuambia watu wangu msifanye hii, hii iko sawa, usifanye hii, hii iko sawa. I'm not doing these things for me.
Eh.
And hiyo kitu wase wewe uelewagi.
Watu waelewi.
Wase wengi uelewi.
Unajisacrifice.
Exactly. Because experience the best teacher, but experience teaches fool. So I'm a fool right now, so that I can have experience to my kids and my grandkids. Niwaambiaje usifanye hii, usifanye hii. Sasa hii nikiambia mtoto wangu, usiingize maneno ya wasichana kwa biashara. Ni kitu nimepiga. Nimefanya biashara na wawili watatu nini hizo vitu yani nimefanya yani nimewacha. Kuja niambie labda my boy hapo ama mtoto wangu hapo namwambiaje, usijiingize kwa maisha ya kumake love on your own. Usitumie mikono yako ku make love, tumia mkono kufanya nini?
Utakuwa kipofu.
Unaona? Naambia je, unajua too much of masturbation utakuwa na kipara. How can we prove it, granddad?
So ulitokea kipara juu ya kumasturbate?
Hapana. Sasa niko na
Watu wenye wako na kipara ni masturbation.
my point is niko na story ya kuambia watoto wangu. Nime experience. Sasa kile nataka kufanya now in my 30s, nataka sasa kufanya adventure sasa. So vitu mingi nimefanya ni indoors.
In method unamaanishaje? Thought unaingia 40?
Sasa in my 30s but before niingie 40. Si bado sijamaliza kuwa youth.
Eh.
Nimebakisha miaka moja nimalize kuwa youth.
Eh.
Niache maneno hii sijui ati nini ati sisi udu tulikuwa tunadu.
Young people. Eh.
Sasa nitakuwa naongea na past tense. So si nikifika tu hiyo miaka tu sana nataka sasa adventure yangu sasa nataka hiyo kwenda ma campsite weird. Sijajaribu skydiving, sijajaribu pia trampoline, sijacheza na trampoline by the way.
Trampoline ya watoto.
Sijacheza nayo. Nataka nipige hiyo. Ndio nisikuwe nanunua hiyo kitu watu wangu wakichezea wananipata huko usiku. Nataka nifanye saa hizi. Sijafanya hiyo na gani ile inaitwa ajili ya kuswing ile ziplining. Imagine na hii miaka yangu sijafanya ziplining. Sio ni vitu nataka kutry out. Sijaona Formula 1 in person hivi, nikaenda nikaona ndio in person hivi. Hizo ndio nataka kufanya sasa hivi. So hizo ndio adventure nime. But anything sexual?
Ushafanya.
Ah, I'm done.
Mimi nakuheshimiaga hapo hivyo because vitu zingine hata nasikiaga na wewe.
I'm done, I'm done. Sasa hata naweza donate. Sasa hata naweza enda kwa sperm bank. Nimeambiwa nataka vijana. Sasa naweza jaza hata 1 liter.
Yeah.
Nikienda kwa sperm bank.
Oh.
Naona venye tena no, si wanakupeaga wanakupeaga kanini kakan kadogo, mimi naambia kuna chupa.
Sasa hiyo utakuwa unanyonga tu hapo hivyo ama kunaendaga aje kwa sperm bank?
Unaona kuna chupa, nataka tu chupa kubwa tu. Alafu sijui kama wanapeaga mtu kama mafuta na kasimu uende watch nguo. Tunaambia No, no need for all this. I can handle this thing by my own. Unaona? Naipiga sana kwa sababu nime experience zote zote.
So yeah, tulikuwa tunafanya hizo vitu. Kuna mambo vitu tumefanya fanya huko kitambo, man.
Ah, mi naweza sema hapa publicly, mi na hang out tu na yeye juu ya maneno ya podcast. I've never gone, mi sijai take risk kama zenye get.
No, but sasa unajua at least si hizo ziko risk, ziko risk.
Si ati siwezi taka. But mi ni msee mwenye niko na dignity. But si zine, hey, birds of the same feathers hang together, but the tabia are not together.
Hello.
Una get?
Hello. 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 Uh-huh. Talk to me, my brother.
Birds, wamenichanganya. Birds of the same, birds of the
What to hang out na wewe?
what hang out na wewe aje? Leo hujashinda na mimi tukienda Naivasha.
What to hang out na wewe?
The whole day umenibo kwa gari.
Kwa nini?
Unaniamusha nikilala. Boring ass person.
But people who travel and then wanalala, nini inawasumbuaga?
Nilikulalia kichwa, nilikuwekelea. Ni kichwa yangu ilikuwa hivi, nililala hivi the whole journey.
Karibu baka nini conductor aniambie kwa unampea head. Sababu kichwa yako ilikuwa kwa nini yangu. Kile najaribu kuuliza, like what will you learn every time unaingia kwa gari unalala? Yaani wewe ni kama gari na kujaga ina ulala. Yaani wewe every time unaingia kwa
Kutoka guys, kutoka Nairobi mpaka Naivasha.
Guys, ni nani ndani hapo unaongelesha?
Cheki,
Na acha kujifanya hapo venye unajifanyaga hapo Malcolm X hapo unapeana speech hapa.
kutoka Nairobi hadi Naivasha there is nothing to see.
Jibu swali, jibu swali.
Ile sasa ya ukweli.
Iko landscape at nini wasee huko wakivuna carrot, wasi wanauza asali.
Nini landscape gani? Hii barabara kuna watu wenye wanauza asali between, kwani ni Baringo?
Utajuaje kama umelala? Utajuaje?
Hawa niwaambie, mi the moment naingia kwa gari na journey ni ya longer than 1 hour, eh? It will be na feel when msoro ukijaribu kuengage conversation na mimi kwanza kunipatia stories za Ruto, sijui stories za nani. This is my space, this is my time. I need some good eye shutdown.
Hivyo ndio inaitwa.
Eye shutdown sio kulala, like niku unaona venye unaweza restart simu yako, hivyo ndio ina happen. Niko hapo nimelala, wewe cheza music loud, pigeni stories zenyu, but don't interrupt my sleep.
Kwani wewe nikuulize aje? Yeah. Hiyo mtu asiinterrupt.
Usi interrupt.
Lakini nikuulize aje, kwani wewe uko na eye shutdown kila time?
Eni nimekwambia, unaona journey ya more than 1 hour.
Wewe shut tu. Wewe mdomo tu ndio huwezi shut, lakini kila kitu kingine una shut.
Journey ya more than 1 hour.
Si jani ya 1 hour, bado tukitoka kwenda mahali uko unalala bado.
Nilikuwa nalala wapi?
Like wewe ni nini? Una ufeel kama ukizeeka utakuwa mtu useless sana.
Ile inaitwa ku reset. Unajua mwili, hii mwili yetu ina undergo so many things.
Wewe reset tu.
So many things zenye
What do you undergo and you're always sleeping?
sina sleep juu na undergo vitu.
Oh. Sleep is the cheapest nini workable therapy.
Ukweli, tayo unaamuka unaona hivi nyege, mimi sio kaa ati nyege kidogo kidogo, mafuta, lotion, tissue, whatever zinakushikaga.
But wewe umeenda therapy sana. Nyege nini? I'm young. I don't get what you're saying. What's nyege?
Whatever zinakushikaga unaenda kutafuta Mia Khalifa.
Oh.
Mimi ikinishika nalala. Unaona? Naamuka mind yangu ikiwa clear. Mimi ni very different na wewe.
Alafu after that means unarudi unalala. Sasa nini una clear?
Si ikinishika tena nalala.
Oh. Na si wanasema uoge na maji, si wanasema watu waoge na maji baridi?
Ikinishika tena nalala. Emo sijai kuwa na dem kwa nyumba. Dem like analala the whole day, the whole night. Mi ni better. Mimi ni functional for 6 hours.
So you are comparing yourself with ladies. No, but that's not the issue.
Mi ni functional. Hujai kuwa na dem ulimwacha amelala kwa kitanda, unakuta amelala hata hajatoka kwa hiyo kitanda, hata hajakula.
Ndio nasema sio nimalize story. Unaniuliza swali ama unaniongelea?
Uliza.
Uniulize tena.
Hujai kuwa na dem unaacha kwa kitanda amelala, like sio kupretend,
Usinishautie, ni swali unaniuliza, teacher.
like anapenda kulala. Ulimwacha amelala, utamwacha?
Sleeping Beauty. Sijawahi kuwa na hiyo, sijakuwa hiyo situation.
Jipata. Nimekuwa hiyo situation.
Yes, you attract who you are.
Nimekuwa hiyo situation.
You attract who you are. You actually attract who you are.
Dem ananiambia, nikifika kwako ndakupatia all the styles zenye umewahi fikiria kwa kichwa. Namwambia bas, I'm waiting for you. Unajua kazi zetu za online. Anaingia bedroom, mimi nadhani mtu ameenda kuteka shower. Nafika nakuta mtu anangorota, ana snow. Niko sasa umekuja kwangu kulala.
But that's a beautiful thing. That's a beautiful thing.
Huyu Ile kitu tsetse fly zile za Uganda, whatever zinatokaga, zinakuwa zimedunga wasekao and it's so painful.
Ndo nasema aje?
Kwanza kama ulikuwa unategemea upatiwe stuff.
But that's a good thing. That's a good thing. Unajua mimi ni positive thinker.
Good thing na.
Mimi huona kila kitu in a positive way. And that's how I live my life. So what I'm trying to say, that's a beautiful thing. Inamaanisha wewe ni peace yake. If a lady can come to your place and just sleep, that means there's a certain peace unampea. And also your company iko na serenity. Do you know kuna watu wanaenda kwa YouTube kutafuta sleeping music?
Kweli.
Rainfall. Nini?
Hiyo nimewahi.
Unaona, mtu anaweka sijui rainfall ndo alale na hawezi lala bila, ama kuna watu hawezi lala if there's nothing that is playing.
Hiyo
Hawezi lala tu, ati alale tu hivi. The poor are very afraid of the silence. So kama mtu anakuja kwako, be a positive.
na watu wako na tu shida shida.
Lakini kama mtu anakuja kwako na analala, hataki mdude ting ama nini, anakuja kwako analala, inamaanisha first how,
Unajua mtu ni boy una no mi wanalala but sio level.
inamaanisha kwanza nyumba yako, labda nyumba yako iko na certain peace, ama wewe uko na this beautiful aura inatuma analala, ama which chances are very high wewe ni boring, hauna kitu ya kumexcite, lakini ako place ya kulala. Ingine labda anakuja kwako kulala, so pia wewe ushinde ukilala, so anaona kama ni hobby yako na yake inafanana. Unaona kuna reasons mingi. So kwa hizo zenye nimekupea, wewe jua gani inaku affect, gani unaona kai inaweza kuwa that's the reason.
Like maybe ana place ya kuchill.
Oh. Bas.
Unajua nimewekwa na dem huyo like
Tena kuna tupia tu story mara 10. Si ushasema imekuwa penia.
no, see, hii ni ingine, hii ni different. Hii ni different. Like udem kila time, like nilikuwa na notice udem kila time ako kwangu.
Mtu wangu ume experience vitu.
Then uko ma date 1 to date 3 hapo hivyo. 5 huko hayuko. Anarudi date 7. Kumbe hiyo ni time wifi imekatwa. Alikuwa ananitumia for wifi. Alikuwa anakuja kufanya assignments zake. Alafu juu nilikuwa na printer kwa nyumba. Alikuwa anakuja kufanya assignments kwa nyumba.
That's a good thing.
Nilikuja ku notice like 4 months.
And what's wrong with it?
Like na feel ni vizuri mtu,
Yaani wewe unakasirika kwa sababu mtu anakuja kufanya assignment kwako.
na feel ni vizuri like, but
Yaani unataka tu mtu akuje mkulane tu, hiyo ndio kitu hiyo sasa huoni kama mnatumiana. Yaani ufurahi ukitumika, yaani huyu mtu forever and ever atakumbuka ina academic course zake.
kwa nini atakumbuka hapa hapa wazazi wakifanya graduation hakuna place mimi ndaambia votes of thanks for using my wifi, hakuna hiyo.
Okay, ataku yeah. Yeah.
But
But do you prefer things going public? Unaimagine mtu akikushukuru kwa kila kitu umemfanyia publicly?
like akiweza kuwa successful kama I discovered dawa ya cancer, wifi yangu nafaa kuwa recognized.
Chances are very high as he has discovered a cancer kana rafiki yako.
So hata wewe chances za huwezi fanya kitu kubwa ujue ni rafiki yangu
Ni fact. But ile siku tutaachana hivi utaona sasa nikifunguka hivi. So hiyo tusi endelea tu hiyo story, but atoe hiyo story ati ataenda apate dawa ya cancer, but si tena tuache kufikiria vitu zingine tu za kijinga kijinga tu.
anaweza.
As in huwezi koko tu na madem tu around you ati kuna mmoja anafikiria vile hata ni nini cancer.
Okay, alikuwa okay, ako anasomea,
Mtu mmoja anakuja kulala kwako ati ndo afanye homework, anaweza discover cancer.
okay,
Dawa ya cancer. Sema kitu kingine, ni nini za tuma anaweza, the reason why
ako anasomea medicine, alikuwa like lawyer Kabarak.
unaona.
So nilikuwa namshow alikuwa anasomea law.
Hakuwa lawyer, alikuwa kwa a student of law.
Nilikuwa namwambia mimi sijui.
Na saizi anafanya nini? Iko na hoteli, si ndio? Exactly. Namjua.
Namwambia, "Can you come and examine my briefs?" Hivyo ndio nilikuwa namtext time
So nini maloya wanakuwaga na ma pick up line.
nikishalipa wifi, nilikuwa namtext hivyo, "Can you come and examine my." Nimepitia pitia mengi, hata mimi ndaambia tu watoto wangu hizo stories sitaki watumie na wifi, sijui watakuwa wanatumia nini at that particular point in time.
But life venye maisha iko, lazima utumike ama unatumiana. Ama mnatumiana nyinyi wote. Hakuna venye unaweza epuka kutumiana. Ni kama huwezi epuka kuongelelea mtu na huwezi epuka watu kuongelelea. Imagine this life kama watu wangekuwa watu wanaongeleana. Ati sasa hakungekuwa tu tea. Pale tu TikTok
Like no gossiping, like no obare hivyo.
So Nairobi Gossip nani angefollow? Kwa nini Nairobi Gossip iko na more followers kuliko motivational speaker?
But humans, I think humans tunapenda gossiping.
Sasa kile huwa sielewi ni vile sisi tunapenda gossip lakini tukagi tukuongelelewa. We find it very funny and interesting kuongelelea mtu and maybe it's not even coming from a bad side, lakini hey, so iniongelelea mimi sipendi watu wananiongelelea. Sijaelewa why people want to you want to be treated different from how you actually treating people. So unataka huyu mtu akuje kwako uchukue aura yake, uchukue spirit yake, uharvest, umharvest mtoto wenyewe, mtoto anapelekwa university kusoma, mbaba mkubwa 36 years. Unataka kwenda kumtumia, unataka kumtumia, unataka kumnyorosha, unaona?
Ah, nilikuwa 36, 36. 36, nilipatia 36.
Unataka ku make sure ana liquid yote imebaki kwa mwili yake. Yaani wewe una harvest liquid. Watu wanaambia huku wakunywe maji sijui 12 glasses. Wewe unataka kuenda sijui rounds mbili na bado mtoto wenyewe huku atoke bila water. Magoti ifanye kazi nini nini. Hiyo sikumtumia. So ukipata mwenye na amekwambiaga wanafurahiaga.
Yeah, afurahi.
Wewe na alikwambia wanafurahiaga.
Ka afurahi hawezi rudi.
Watu wanabai marozi huku nadhani wanafurahia. Na akwambia anafurahi. Afurahi. Usiwe danganya watu wanafurahi. Na ile siku utajua you have never satisfied her, ni ile siku mtakosana.
Na hiyo inakuwa bitterness. Hiyo inakuwa, kila mtu anakuwa nayo. Hiyo inakuwa bitterness.
Ile siku utakosana na mtu ndo unajua staff yako inakuwa kidogo.
Ah, hiyo inakuwa hiyo, wacha nikwambie, hiyo inakuwa bitterness.
Ile siku mtakosana ndo utasikia anakuambia ati baka hakuwa na kamigi, alikuwa na fake. Ile siku mtakosana ndo utajua ukweli. You know the truth from a drunkard person, alright? Ama anini, what is it called? Hii yenye mtu anakasirikaga anaanza kuvent.
Ku psycho
Hapana, sasa saizi ukinikasirikia, uanze kunitukana.
crash out.
Through hiyo matusi najua maukweli ama I'll know what you think about me.
Ukweli.
So inamaanisha akijam na umemkasirisha au mmekosana ama amerealize manzi mtu hakuna place tunaenda naye ameamua kwenda mtu mwingine, hapo utajua staff yako ilikuwa ndogo. Hapo utajua hizo miaka zote umeona akitetemeka akianguka chini, ujue ilikuwa kwa kipindi. Au una vibrate ama unamkamisha kitu yoyote. The only thing alikuwa anakam ni kuja kwako tu. Unaona? Ile siku mtakosana. So for now enjoy. Ile siku itafika upate paragraph.
Yeah, it's normal.
By the way, for your information, I don't even like how you breathe. Unajua sasa unaona kuna pumua normal. Lakini ile siku mtakosana ndio utajua hii mapua yako kumbe ipumuagi vizuri.
But unajua kuna watu wenye wanakosanaga like mutual, like na
Do that thing get into you.
gani?
Ukiweza kosana na mtu sasa aanze kupea words.
Aniambie kitu iniguze.
Kitu tu.
Nope.
Kwa nini? You are human.
Ni because mimi nimedetach vitu mingi sana na venye nasikia. Watu wananipatiaga ma advice huku nje. Sasa nafanya nini? Si zingine nasikizaga na kaga hivi nasikiza.
Sasa hiyo si advice. Mkikosana na mtu ile venye sasa mtu anaventigi about you, even when I was with you, I didn't like how you used to cook, nini nini, also labda maboys wanakuambia sasa ugali yako inaslapigi moja hatari.
Ndio nakwambia mimi hizi ni affect juu najua the truth.
It would affect you next time ukianza kupika ugali hivi unaanza kukumbuka manzi alisema ugali yangu ikwagi imeiva.
Nope. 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 Unajua uzuri wa hii dunia, kuna ka confidence kingine unapataga, and unaona sana sana ukidate out of your league na kila kitu iende vizuri na mpaka hata for example muachane na kila kitu hadi muendelee tu kuwa friends, huo msee anakwambia maukweli zenye hata wewe unaona wenyewe hapa nilikuwa nafanya vizuri vibaya, una get. So unajua vitu zingine haziwezi change kwa mwili yako, unajua wenyewe ni ukweli mimi nakuaga hii tabia. So mtu kusema niko na tabia ingine ni una get ni like ni false.
Si nini? Oh.
So mi sisemi niko na tabia, I mean ni red flag.
So tabia mzuri ndio uko nazo tu. Ujawai entertain mtu wewe?
Kuentertain mtu aje?
Like maybe when you guys are doing the thing inakubamba, but maybe you don't like breath yake ya mdomo, ama you don't like perfume yake. Kuna perfume tu fulani tu inanukaga tu shisha fulani tu weird, shisha ime expire.
Imefanyika fanyika and
But una entertain because of what you are gaining.
no, but haijai happen nimekosana nao nikaenda kusema like kumwambia aje, by the way hii chenye ulifanyaga.
Na kupeleka polepole, nataka nikupeleke polepole. Nikikuuliza swali unajibu. Sawa. Hujawahi kuwa na mtu, maybe have I ever, hujawahi kuwa na mtu vizuri, kuna vitu mingi sana upendi kumuhusu, lakini hii stuff nayo mko na very good amazing sexual chemistry, but anything else you can't have a normal conversation na yeye. After mmemalizana hivi mwezi have conversation hata ile ya 5 minutes, hata zile za nimetaka je sleeping warrior, oh yeah, pillow talk.
Pillow talk.
Hamwezi kuwa na pillow talk na yeye. Hauwezi kuwa mahali hata even you cook together, you can't, you don't even share the same movie tastes. Unajua, yani hakuna place mko na ati anini the same ground, amko na the same ground. Lakini ikifika sasa ni kunyoroshana, ikifika sasa ni kumdishi, unamdishi hapa, ai bako unaenda tu unaangalia tu bibi yako, mama unamwambia tu, hey, I wish we had that chemistry, wife.
Kwani tena umeoa sasa hiyo?
Oh, Wanasema tu like kama hujawahi kuwa kwa situation yenye kuna very good sexual chemistry na mtu, lakini you can't date them and you can't have a relationship with them. You've been there before.
Yeah.
Okay. So ule mtu chances are very high anafanyaga all these things akijua utamdate. Si ndio? One of you lazima ako ana offer what they are offering because they are looking forward for a relationship.
Okay.
Chances are very high. Ukweli ama uongo?
Like yeye anajua, like mimi niko hapo tu kukatiza nyege zangu.
Wewe uko hapo, wewe kabisa wewe ni kumdishi tu, si ndio?
Hiyo ni of course I'm an imperfect human. I've done that.
Amazing. So what makes you think that pia kuna mtu huko nje kwako tu kitu ana get tu ni anataka tu kutumia
Kunitumia aje, like
sexually tu, alafu ile siku mko sana anakwambia je, by the way sipendi hizo mavitu unashona kwa kichwa.
of course mi
So utakuwa unasema ati hapa that is nini talking.
mavitu nashonaga aje, lakini inaitwa retwist, sio kushona.
Hizi black band tu.
Bantu knots. In it fam.
Hizo manoti nazo konazo. So okay. It's okay. Now apendi hizi retweets, hizi retweets zenye uko nazo, hizi ma retweets zenye umeweka kwa kichwa zimbambi.
Hii ni retwist but inaitwa style ni Bantu knots.
Lakini anaona yeye vile Kevin anajituma hapo mastingo yenyewe, sasa ndaenda kuconcentrate na vitu kwa kichwa yake, na kuna vichwa mingi naweza mfanyia.
But ukikaa hivi Emos, unajua kila kitu haipendezai kwa mtu. Like hata mkioana
Kwa nini tuelewani? Nataka tuelewane, nataka tuelewane.
kila kitu ipendezagi.
There is someone who you like them to come to your place, because most of the time when they are coming to your place, they make sure they wash the dishes, they make sure they make your house clean, they make sure that maybe they cook for you and all that. You like that about them, right?
Swali yako ni gani?
Sasa hiyo ndio tunataka tu, lakini huwezi mdate na you can't end up doing anything.
Na si nime accept.
Na pia sexually you're not attracted na yeye, but this is the only thing una like about them, si ndio? Si mbaya na imaanishi ati you're being negative kusema you don't like how they talk. Is it normal?
Sio vibaya kusema upendi venye wanaongea.
Inamaanisha sexually you guys are perfect. But story zake za utiaji, uelewi, unashindwa sasa story gani unanipea.
Hizi ni story gani kweli?
But unazientertain tu sababu unataka kurudi round 2. Ni ukweli.
Ni ukweli.
So ile siku mtakosana na huyo mtu aanze kupasha, wewe si kuna right pia kumpasha, mwambie je, bedhi kwa macho zako za kwanza ujinga. Haujamwambia uongo, si ni ukweli kwa macho zake za ujinga. It doesn't mean that wewe ni negative, ni ukweli umemwambia yenyewe kusema ukweli kwa macho zako exactly.
Ni ukweli.
So mtu akisema, ndugu yangu yenyewe staff ilikuwa inaweza lakini sikuwa napenda hizo vitu zinashuka kwa kichwa.
But chance ya
Si ni ukweli hapendi?
ni ukweli na si nani amesema ni negative?
Na kwa nini unasema ni negative? Wewe umetukana mtu mnakula naye, kwa nini unaita mtu mnakula naye negative? Ukula naye huko unafikiria ni negative? Mi wonder sana how, I don't know, ladies, what do ladies look for? We can discuss a whole hour to understand what ladies look for.
Mi kwangu naona, mi kwangu wanaangalia personality. Hiyo naona for sure. For sure. Juu
Kuna
niko 5 foot. Ai, hapa ni personality bro.
hapo tall, dark and handsome.
Si yuko, niko tu hapo ka light skin, niko na dread, like personality tu.
Ndevu.
Iko karibu by next year itakuwa imelock hivi. Ndakuwa nakaa college ya pharmacy.
Mgano.
Kule CS manya ako kwa gava anafanya kwa pharmacy.
Oh.
Na kwa sasa itakuwa imelock hivi. Kwa tunaimba tu wimbo za Alikiba.
Kama gani?
Ile nini Cinderella,
Sasa naona hiyo ni one of the things.
where to go, where to come.
Hiyo ndo kitu yenye hapendi tena kuhusu. Hujui kuimba. Unaona?
But
Lakini kwa sababu ya what she's gaining from you ama getting from you, lazima entertain hiyo kuimba yako uji.
unajua kuimba is a social construct. Una get?
Explain.
Everyone can sing, but you have been made to this just to see only this, like vision yetu iko hivi is a tunnel vision, not it is not broad. Una get? So everyone can sing. It's just that akili zetu zime a capitalistic society ime make mind zetu to view certain voices as sexy and others as not.
Sawa kansime.
Una get? We are a product of this society and we need to dismantle this pathetic
Pathetic what?
singing capitalistic society.
So wame create hizi ma notes tu to favor watu wengine.
Wewe mwenye una note wewe za inakaa kama
Because sasa nikuulize, singing na kucheza mpira ni different. Na get?
Tuna discuss nini?
Talents. Like sijui kama unaniget. Najua saizi niko like tuko deep saizi bro. Hapa sio shallow end. Saizi tuko deep.
So Manchester is a good team.
Yeah.
But
They are focusing on creating TikTok content. Wana dance hizo ma challenges. They are not going to the field to practice. Una get?
Okay.
Umeona chenye tumefanyia Real? Ulisikia hiyo story? Na hivyo ndio bado tunaenda saa France, Paris. Kwa hiyo Eiffel Tower bao zita Eiffel on them.
So FL na masha?
Eiffel Tower like bao zita fell on them.
Sasa hii FL ita FL on them.
Hiyo line ikiingia sema bao Arsenal tutapiga PSG.
So FL ni nini kwa kizungu?
Eiffel Tower. Bao zita I fell on them. So mabao. Ujaget hiyo analogy? Mi sometimes huwa na feel hii podcast like natumia very heavy vox zenye naona kama maybe hauzi understand na need kuzi like kuzi synthesize.
Ukipata mtu mwana akwambia ukweli unaweza sikia like some mtu akuje tu akwambie yenyewe hapa na hapa haiwezi.
Mtu mwenye ananiambia ina depend. Kitu ya kwanza, kitu yote inahusiana na looks zangu siwezi badilisha. Huwezi kuja kuniambia nani hii ngo,
Na utabadilisha tu, hii utatoa. Hii utatoa. Sasa utatoa aje? Kwani utakaa nao siku zote?
as long as in inagonga nao 4 months, as long as ni mimi nalipa salon na bro bado.
Yenyewe ni mwana.
Sasa kuna ingine nataka kuweka unaona Bensoul time amewasha mawid.
Wewe ni
Sasa kuna ingine nataka kuweka kaa yake
So you're going to make good decisions when you're sober.
in it, as long as mimi nalipa hiyo, unaona, as long as mimi nalipa hiyo nini, kitu yoyote yenye nalipa including viatu zenye navaa.
Continue, continue. So ikifika anything to do with your looks, your nini, so ni unasikizaga mtu?
Ati
Ni gani unasikizanaga?
ukiniambia niko rude na naweza kusikiza
Wakikwambia story ya comedy, wakikwambia story ya hii yenye unajaribu kuweka mistari hakuna hiyo, so unaweza kubali ni ukweli.
mistari gani,
Si Eiffel Tower. Sababu tu kama hizo msee mwenye anakuambia tu ukweli.
but utaniambia ukweli na njia gani? Una get? Utakuja kuniambiaje hizo lines zako we need to work on them because na need positive criticism. Hauwezi kuja tu kuambia msee ati lines zake ziwezi, una get? Because this is something that nimefikiria. Mi ni kama hao kina Galileo ama genius.
Galileo ni kwako mtu? Si nini place ya kula chakula?
Haiko ile whatever huo hao kina Da Vinci.
Galileo isi get one buy one.
Inakaa ilikuwa kwa Bible, si ndio Galileo?
Lakini Galileo, kuna Galileo kwa pesa. Galileo. Kuna Galileo.
Kuna msee alikuwa anaitwa Galileo.
Lakini kuna Galileo.
Kuna msee alikuwa anaitwa Galileo.
Hapo wanapo sawa sawa Bible unajua nataka ku Google confirm but najua hapo umesoma soma. Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Anyway.
So mtu asikwambie kitu.
Kwa nini mtu aniambie kitu unilipii rent, mimi ndio najisort?
Kwani kuambiana you know the problem?
So wewe unakuja unakuja unaweza imagine Emos, for example uone mtu anaargue na demu yake kwa club ama kwa restaurant, si ndio?
Kwa hakuna kitu yako kwa kitu na madema
Anaargue na demu yake.
Hawezi tu hata example tu mtu ana argue na boss wake, mtu ana argue na ChatGPT.
Then no, wacha tuweke anaargue na demu yake. As a man, unaona hii confrontation inataka kuwa physical, si ndio? Either dem anakaa kumwekelea chupa ama boy anakaa kumwekelea chupa, si ndio? Uko obligated kwenda ku intervene kuambia calm down.
Yeah. You make the world a better place.
Stranger. Hey.
Okay, wanaweza kugeuzia wakupige wote lakini you try be a good person.
Mimi kwa maoni yangu, mi chenye huwa napenda kusikiza at that particular point in time. Mi naweza waambia ukweli, mi napenda kusikiza stories za watu. So at this time masikio yangu itakuwa very sharp. Macho yangu sitaki connect nao waniambie hey, unaangalia nini hapa? But nakaa hivi nasikiza kila kitu ina happen, hapo nikuja nikupigie story. Sivyo ndo nafanyaga.
So mtu akiweza
Nikiona wanataka kupigana, si kuna bouncer. Mimi kwa nini niende niingilie nikule chupa? Niko na chupa hii side tena huku.
Okay, makes sense.
How?
Makes sense.
Mimi naenda kukuitia bouncer, soldier au ndio wanalipwa. I'm not a security operator. Mimi I love kusikiza vitu zenye zina happen.
So mtu asikwambie kitu.
Kwa nini mtu akuja kuniambia kitu Emos? Wewe si umetukana leo na fans?
Na wazazi?
Wazazi kuniambia nini?
Wazazi pia sikwambii.
Kani niliweka dread, unadhani walikuwa na choice ama?
Kuuliza, unajua tuna have kama
Wewe unajua una nywele, so hii yako sio like hii yako, wako na choice wakwambia, "Hey, by the way tupendi venye unanyoa yote." Yako ni genetics. Una get? Na ile kitu yenye ile explain yako ile evolution theory. Una get?
So evolution theory na nywele. Hiyo evolution theory na nywele inatoka.
Like wase wenye wako na weaker genes, hiyo genes ukipass down kama wewe utakuwa unafanya kitu mbaya sana. Ukipass down to another generation, mtoto mwingine ako na kipara. Hauoni kama ni unfair? Niko ujikute na kajini fulani kata.
Ushaona watu wenye wako zile Tusker Project Fame ama hizi ma audition show, mtu anatokea hapo anasema I know how to sing. Ushaona hao watu wenye wanaenda ma audition, unajua wanakuwa watu kama wewe wenye wanajifanya hapo hawezi sikia kitu anaambiwa.
Sasa siwezi sikiza kwa nini tena umejam?
Alafu anaenda anajiibisha mbele ya watu.
Umejam.
The first question inakuaga, kwani huyu mtu ana marafiki? Sasa unasikiaga unaulizwa aje, umeperform wapi? Hii shughuli yako umepiga wapi na wapi? Unaona? Unakuja unatukasirikia sisi. Na tulikwambia tu ndugu yangu yenyewe hizo vitu unaimba imba haiwezi. Sasa wewe sasa utaenda huko open mic huko mahali. Unaimba tu huko, the only thing wanakuambia, na hiyo hairstyle aje? Ukija anza kutuangalia kama hater.
Na bado hii nimekwambia.
Nauliza tu ukuje kutuangalia kama hater. So hawa watu ambao unaonaga kwa hizi mavitu mbele ya televisheni wakijaibisha, walikuwa they once had people who are telling them enyewe iwe, but ni watu ambao wasikiagi. So number one, maneno ya kuimba wacha.
Again.
I'm just saying, I'm not here to criticize your talent ama ati look down on you ama vitu hiyo.
Karaoke unaonaga venye wasichana wanafurahia nikiimba?
Sijaiona ukiimba.
Hujaiona nikiimba kwa club? Kwa una behave ni card hujarecord video.
No, kwa club mimi naendaga tu kufanya shughuli tofauti. Siendaga kufikiria ni watu wanafanya.
Emos, but mimi siwezi ambia mtu kweli.
Kila mtu anaendaga kwa wewe unaenda club kufanya nini?
Nani?
Reason ya mtu kwenda club ni nini?
For example mimi kuongea na watu. Napenda kupiga story, napenda banter za football and hivyo napenda kujua watu wanafanya nini, watu wenye wako kwa relationship drama, napenda sio kuwa ndani, like napenda kuwa hapo nikisikiza.
Yeah.
Like yeah, mama amenifanyia niko hapo, hey. Hey.
Hazihappeningi place ingine vitu hizo story.
Like kwa club ni juicy. Unajua pombe inatumia muda kwa more honest.
Oh.
So kuna venye unaiongelea na passion na nakusikiza hapo hivyo.
Mimi huenda kwa club kusikia loud music.
Pia
Like literally number one thing naenda kwa club.
na si unaweza pata nganya za nai.
Naenda tu kwa club nisikie loud music.
Okay. Hiyo ni news, sijasikia hiyo.
Na nikiangalia angalia mandhari.
Ukiangalia mademu.
Mandhari tu, unaangalia tu we interior design ilifanywa poa. Unajua sasa interior tu unaangalia interior from the exterior point of view.
Exterior ama interior?
Unaona wewe unako zile za yenyewe God na yeye pia unaweza umba. Hey, hii ulipea mtu akili akaumba hii building yote hii inakaa poa lighting. Unatoka macho yako imepona pona kidogo. Hata uko na different perspective about life. So kama unataka sasa udaku za watu ni sawa.
No, salamu tu za Mluya.
Sawa.
Na sahi club sio kama zamani. Zamani club zilikuwa zinabamba. Saizi I feel club saizi watu wana feel wako more judged considering venye kamera ni mob. Huwezi fanya kitu kabla simu ijetolewa, hauwezi jibamba. I feel saizi watu saizi clubbing saizi haujibambi.
But see, there are people who actually like that. No, ni mzee ndo maana upendi hivyo. Wanapenda hivyo, wanasikia vizuri wakichukuliwa video.
Umeona ile club ile kama ile VVIP whatever yenye wanadansi hizo mastyle watu wanasema huwezi ingia na simu inakaa kwenda. Umeona hiyo club venye watu hakuna mtu mwenye ako na simu, watu wanajibamba. Now look, angalia hizi club zingine wameweka standard, sijui ni do re mi tu ndo zinapita 24/7. Like wamejikazia, ni kama umeenda concert ukakaa VIP uone venye huwa kuna bo. Unakaa hapo na kila mtu ni celeb, kila mtu ni influencer, kila mtu hataki kuonekana like anatoa jasho.
Okay.
Unataka kumaintain hiyo nguo juu unafaa kurudisha kwa designer, uvai kuichafua.
Wafanyagi hivyo pia usiingilie maceleb.
Enda kwa regular. Oh my God.
Utajibamba bro. Kwa regular.
Na pia kuibiwa utaibiwa.
Okay, kila kitu kwa hii life haikosi risk, una get? Ndio uachieve hii greatness ya kujibamba lazima, because
Uko na fear ya kuibiwa.
tena kama nilikuwa nataka kwenda pahali tu nikae, si ningeenda restaurant. Kwa nini niende nikae hivi ati naona msanii ana perform kwa stage na muangalie hivi? Una get? Nataka pahali na tu pa pa pa.
Na kazi sasa msanii wa hizo vitu.
Ati?
Kazi msanii wa hizo mavitu. Ni unatulia tu.
Buda, hiyo place ibambagi, wacha nikwambie kitu ya kwanza inatumaga hadi una overspend because unajiambia ungekuwa regular maybe ungekunywa Jameson.
Unajua kuna wasanii pia unatuliaga tu unasikiza tu. But VIP obviously bambagi.
Sasa juu uko hapa hivi na unacheki another mate of yours mwenye pia anashoot content, amebuy sijui Singleton, amebuy Glen. Hata wewe una fall into temptation.
So una fall into temptation.
Una get? Ya hiyo Z bro, mimi nalima county, nalima Chrome.
Sasa ukae VIP. But unajua sasa VIP huwezi afford.
Na si ni ukweli.
So kama u afford kitu acha kusema ati watu waje bambagi huko sijui nini.
Unajua huyu akunywagi pombe. So hata akienda VIP ama regular, budget yake ni 300 Del Monte.
No, budget yangu inakuwa expensive sababu sasa
Bayewe kwenda Del Monte. Del Monte.
tulia tu, unajua sasa pia unatukana.
Mzinga moja ni 6500. Del Monte ya 300.
Lakini pia unajua unatukana.
Na hata kwa concert wakipandisha bei ikuwe 500, hata mwezi tokea watu wa Del Monte hawezi tokea kwa gate wa complain ama wa make videos. Del Monte, na unataka kuongea hapa hivi.
Unajua pia sasa.
Del Monte, wewe si complain bei za mkate zikipanda huku hivi juu.
Unajua sasa so, unajua umeniraisia voice number 1. Number 2 nilikuwa naongea. Unaona?
Del Monte
Unasema aje? Hizo soft drink zangu saa hizi
ni moja, kwani utakunywa Del Monte tano tukuokote kwa mtaro?
sina baya wasee.
Hawa watu wanatubebaga ujinga sana.
Sasa mimi nikienda nataka kuwa sugar rush. Unaona mtu anakuwa sugar rush anakuwa hyper kuliko.
Aya, Del Monte moja ongeza Monster ama Red Bull, hujafika dhao. Tuko kwa 800 bado hata hujaenda pahali.
Basi sasa mimi nikienda sijaenda mahali peke yangu.
Unaenda na
Si marafiki tu. So most of the time ni mimi nalipa tu hiyo bill.
unamaanisha aje hivyo?
Inamaanisha sana spending more than thou.
Utalipaje bill kwa place uje?
Si nikienda na best wangu ni mimi nalipia bill. Kwa sababu hii thou ni make sense, so lazima niongeze ingine kidogo.
Unawalipia bill ama mnachangania?
Nalipia most of the time nalipia.
Yeah, very good.
Because sometimes mimi feel
Kwa club hizi unihitaji because
nimesema mabest wangu ama nimesema umesikia nikisema nani?
oh, umesema by the way tunafanya tu podcast hatuna anything.
Mimi huenda mabest wangu. Unafeel kama una force relationship.
Kwa nini force kute? Kwa nini force? Kwa nini force? Kwa nini force? But kama unabaiana pombe na uniiti, una get? Kuna venye hata mimi nitajiita mkutano nijiambia okay.
Sasa na si already talked about this. Tulisema kuna watu huwezi fanya vitu zingine nao.
Yeah. So mimi ni wakufanya nini na mimi?
Podcast tu. Kuna watu huwezi fanya vitu zingine nao. Like I have people that najua wanaandaa sherehe na wapiga sherehe but siwezi enda nao, siwezi enda nao sherehe. Kuna boys unaweza enda nao sherehe, kitu wanafikiria tu huyo demu kuja na ama dem best yako anamdai tu. Na wakisema wanamdai, wanamdai.
Ukweli, hiyo ni ukweli.
Kuna watu you won't be comfortable with.
Unaenda kwa choo hivi unakuta kumbe ashapeana namba.
Even ladies, kuna madem tu uendagi nao sherehe. Kwa unajua huyu venye mlenda nao na yeye sherehe hivi ni either atafungwa ama ata cause drama ama ataanza kunywa zimuonyeshe acha tulie. Ama aanze kuwapea mashida zenyu, ama aanze kuwapea mashida zenyu na ana expect mu understand it wana go through.
Akumbuke ex wake.
So hata memes nikishare naangaliaga na share nani? Kuna memes siwezi share na wewe. Because na feel like it will go over your head. I'm like hiyo. Hiyo ndio itakupita. Lakini hizi memes za sijui ati QR sijui afani hizo nakusukumia sana hizo. Because unajua utashika.
Ulinisukumia huyu mtoto ako na sura ya mtu mkubwa.
We, mtoto mgani kwa wacha nikwambie mimi nikitumia kitu whatever you think about it ni shida yako.
So mimi nikajiulizaje, kwa nini ulikuwa unataka nicheke? Aim yako ilikuwa
Mimi I'm just trying to impress God. 2025, I'm just trying to impress God. I'm not concentrating with these things that unafikiria.
nini?
Sasa hivyo ndio ungeuliza ujiuliza.
Aim yako ilikuwa nini ukinitumia?
Kitu alikuwa anasema, mimi hata siku notice alikuwa na sura kubwa.
Like ako na sura ya mtu mkubwa, sio hata ako na sura kubwa.
Siku notice. Mimi hata kuna best yangu, asi best yangu. There's a certain person nilimuona is it TikTok ama Instagram.
Ako na vidole mbili peke yake, mkono yake iko hivi. Ako na vidole mbili peke yake. Na ana have conversation kabisa. Kuna watu wako hapo wanamwambia, "Snap your fingers." Unaona?
Ako ready tu kufinga.
Sijui hiyo nini unasema, but mimi sikuwa concentrate tu. Nilikuwa nasikia nini anasema. Like mi focus yangu inakuwaga tu tofauti. Mimi siangalia hizo vitu zenye watu wanaangalia.
Yeah.
Hata kale ka nini ka mtu kafupi kale kadem kafupi kametokea tokea hapo kana kona nyash kilo 10 huko iko underground huko.
Ah, huyo sijamuona.
Eh, hiyo ni mbaya. Nikikutumia kama hiyo na zile za cheki venye wana dance.
Oh.
Eh, sawa sio elewagi.
Kwa hiyo unaweza bomoa. Hiyo kwa swali like behind you sending the video.
Mimi hata kuna video niliona tu nini kile tu fulani tu kwa wheelchair na ball tu. Nikakuwa na maswali mengi muno.
Wanaume, ai wanaume hatuondokei.
Ah, okay. So shida ni nini?
Okay, mimi nikionaga hivyo naonaga hivyo.
Hapana, mimi nikishare hiyo video I was like, ala, na hii wheelchair yake na kafiti.
Ni kama nione couples wamebeba mattress. Naanza kujiambia,
Ile ingine mmemwagilia maji. Mnaenda kufanya nini? Nika kuona mtu na ball.
Kwanza hiyo sasa naanza kupima najiambiaje hii inakaa ako third month. So 3 months ago udem alikuwa uchi pahali.
Mtu anaweza kuwa akinyorosha pia kama
Na kwa hivyo unajua then ukianza kufikiria hii maneno ya sijui government sijui inafanya nini, utachizi.
Oh. But sasa naona mimi sifikiriagi hivyo.
Ni vizuri ujikibizi na vitu zingine.
Mimi sifikiriagi hivyo. Nikiona tu demo iko na ball tu, I'm like, hey, nice. Fill the world. The Bible says fill the world. I'm like hivyo, hivyo ndo mimi huona. Mimi sianza kuangalia, hey, huyu alifanya dhambi ama huyu alifanya tabia mbaya ama huyu alikuwa anakulana.
Unajua niko na rafiki
Siangaliagi hivyo.
yangu like anapenda hao mademu ma plus size. Na ni ile plus size dimple iko hapa nyuma ya mguu. Unaona dimple ni kama kishimo kiko hapa, like asipoona hiyo haumfurahishi, like hata hawezi kusalimia, lazima aone hiyo.
Oh.
Sijui kwa nini nimekwambia hiyo, nimefeel tu kuambia.
Then again I can't judge you. Life lazima ucategorize vitu.
Si ati kwani ni mimi nimekwambia tu ni rafiki yangu.
Watu wanatania ona vitu mingi.
Ukweli, kweli, ukweli.
Generally mimi naona tu watu waishi maisha yao. It's a good thing. Sababu sasa mimi nikianza kujudge ati sababu unatafuta dimple kwa sijui hata utaona za ngapi, sijui utamwambia hebu inua nione.
Si, utaona mimi nimeonaona kadhaa.
Sasa
Like nikaa kishimo kiko hapa hivi.
you get what you're looking for. You get what you're looking for. So kama wewe unaangalia dimples kwa mguu, huwezi kosa. Hata nikwambie huwezi.
Huyo jamaa hata siku anajua iko.
Oh, ni jamaa eh. Huwezi kosa.
Siko najua. Nikaa kwa majamaa wanakatia mademu wako na ball peke yake.
Huwezi kosa.
Wako wana hang out around clinics. Wanaona dem na kitabu ya purple. Hi. Uje kutana nao majamaa wanapenda mademu wako na ball.
Siwezi kujudge. Siwezi kujudge, siwezi kujudge. Siwezi kujudge.
Kuna kwaga hii fallacy, hii theory.
Hata saa hizi tukiona demo iko na ball ama tukiona mtu hapo sijui ati expectant, tuko zile za yani during maandamano nyinyi mlikuwa mnanyoroshana.
Bana. By the way, hiyo si ni ya Gen Z. Sasa hizi ndio atakuwa nazaa.
Eh.
Yaani vijana wakikula tear gas.
Vijana wakifight for liberation. Hey.
Ulikuwa busy una sweat.
Gen Z kid. Hata mamito tuko na swali mingi sana kumuhusu. Eh.
Ni same period.
Eh. So si huo tunapiga watu walikuwa wanaabductiwa, wengine wanapigwa na tear gas. Fighting for our country Kenya. But before you wind up, in a nutshell, and I know this might, talking about sayo man ya maandamano, hii itaweza toka vibaya, but in a nutshell, being patriotic. Now Kenyans, the way Kenyans right now wamekuwa patriotic. Sasa hivi wamekuwa na uzalendo na wamekuwa na Ukenya sana, yani wamekuwa na hiyo kitu unaona ma games za hizo ma games za football hizo sijui FC nini nini turn up hivi. Ile ya Kenya sijui versus nini wa Kenya hivi. You understand? Ile WRC wa Kenya walikuja na mabendera huko manini na hata wajui Mkenya hata dereva hata mmoja,
Tumekuja ni sherehe.
lakini walibeba mabendera. For the first time ever in Kenya, wase wamekuwa patriotic sana. If you ask me, the best thing imehappen ya Kenya in terms of patriotic nini side of it is Ruto.
Ameunganisha wa Kenya.
Sana.
Kwa hivyo he is a unifying factor.
Not really.
President kwa nini yake anafaa kuunify the citizens.
Exactly. The reason why I'm saying this, yeye na hizo ma corruption zote ziko nazo, hizo ma abduction, hizo makesi zote ziko nazo, hizo nini vitu zote, Zimetuma Wakenya wakuja na umoja sana. You get? Na feel like everything happens with a reason. Sasa tumekuwa na uzalendo sana. Siku hizi mimi naona flag ya Kenya siku hizi everywhere. Unajua zamani ilikuwa rare sana kuona flag ya Kenya. Ilikuwa tu ni mtu anafunga hapa.
Ukweli.
Sasa hizi watu wamekuwa na Ukenya sana, ile design yenye sasa si ukabila. Sasa hizi watu wako na Ukenya, ile design ya hata kwako mkabila gani ama kwa wapi, kama ata fuck up economy ni sisi wote.
Ni sisi wote tunaumia.
Kama ni abduction sisi kwa hiyo nini. Kama ni watoto wa watu West wanapigwa tear gas, it doesn't matter the tribe, wote walikula tear gas. You understand? I think in a weird way Ruto made a lot of Kenyans wakakwako bro, saizi mi watch news, siwezi pita news. Imagine nimefika place I want to know how the country inaendelea. Saizi nimefika mahali mpaka nafikiria na I'm updated before even waiweke ikuwe ni kitu ama nini. Saizi already I'm like, haya, mnaleta finance bill ingine. Saizi Gen Z wenye walikuwa wanashinda sijui Spotify sijui nini na earphones nini, they'll tell you actually what the current state of the nation right now. So in every bad there's good, and every good there's bad. Yang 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 yung iko wapi? Iko mahali hapa yin yang yin yang nini?
Yin yang.
And that's as I conclude, and that's what my beard means. One side is black, the other one is brown. In every good there's bad, and every bad there's good. Deep stuff, deep stuff, deep.
Inamaanisha hivyo.
Inamaanishaga hivyo.
Sio Koffi Olomide, low budget.
That's what my beard inamaanisha.
Oh, nilikuwa nadhani huyu mzee ni role model wa.
The sijui yin yang tingi is my beard. Black and white.
Oh. Oh.
That's why natumiaga, that's why natumiaga, tusikue mjinga.
So ungekuwa na nywele ungetandika
That's why natumia phrase ya ninja. Because I go with the virtues of a ninja. Ladies and gentlemen, thank you very much for joining us. Make sure you hit that subscribe button. Make sure you grab that merchandise. And of course, make sure you support and appreciate what you are doing. Of course, you unaweza share, like, comment.
comment
Most important thing, share, like, comment. Make sure you turn on notification. Make sure you subscribe hapo chini, Podcastish KE on YouTube, Podcastish KE on TikTok, Podcastish KE on Instagram, Podcastish KE at home.
in it fam.
Yes, mkiweza jua tuna record tu saa ngapi? It's 5:20.
Hai Mungu wangu.
It's 5:20.
My Lord.
5:20. So tujalala. Hiyo ndio kitu ya maana.
Hakuna kulala kama bado tujala. Ande bwana wana makeke. Wana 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 na ha ha. We, mimi nasikia macho ni kama
Unasikia usingizi.
we